Leo shughuli ya leo ilikuwa ni kuja kufungua mradi huu muhimu wa Taifa Gesi. Lakini katika hilo Mheshimiwa Makonda naye akachomekea hapa, anataka kwenda Misri. Nilijua alikuwa anaomba kwenda Misri, Egypt. Bwana, ninakuruhusu nenda. Si umesema ukienda tutashinda? Basi nenda, kwa sababu sisi wote tunataka kushinda. Kwa hiyo kapande ndege leo, nenda na ukawaambie wachezaji wasikate tamaa. Kwenye uwanja wa mpira kuna kushinda na kushindwa. Kwa hiyo wao wakakazane, wakajitume zaidi, na sisi tuendelee kuwaombea, kwa sababu kushindwa kwao ni kushindwa kwetu sisi wa Tanzania, na kushinda kwao ni kushindi wa Watanzania. Kwa hiyo tusimame kuendelea kuwasaidia na kuwaombea, na mimi nina uhakika hata huo mwanzo sio mbaya sana, kufungwa tugoli tuwili tu kwa timu ambayo inaongoza katika Afrika, ambao wachezaji wote wale wanacheza nje. Mimi nimesikia tuendelee kuwapa moyo. Kwa hiyo kama unaenda kule pamoja na mkuu wa wilaya ya Kigamboni, nendeni wote mkahakikishe imeshinda, na sisi tutakuwa tunawaangalia kwamba mtaziombea vizuri. Mheshimiwa Rostam Aziz, mwenyekiti wa kampuni hii, mimi napenda kuhakikishia nimefurahi sana, na hiki ndicho huwa nakitaka. Mimi huwa sipendi wawekezaji wa maneno maneno tu. Umeonyesha hii, imenipa nguvu sana. Tafuta wawekezaji wengine hata 10 tu au 20 wenye moyo wa namna hii wa kuwekeza, tuje tuwape support serikali, na sisi tutawapa support hawa wawekezaji. Tunahitaji wawekezaji wa ukweli waje, wasisikilize maneno ya wale ambao hawatutakii mema. Waje wawekeze, tutawasaidia. Lakini tunataka wanapowekeza serikali nayo kupitia wananchi wake wapate. Ndio maana tunazungumzia juu ya win-win situation. Kwa hiyo ninakushukuru kwenye hili sana tu, na naendelea kuwashukuru wawekezaji wengine ambao watakuja kwa moyo wa namna hiyo. Umeniambia kiwanda cha ngozi cha Mbeya ndani ya miezi 3, cha Morogoro, ahadi ni deni. Nitakuja huko nikicheki kiwanda cha ngozi na nitahakikisha kukifungua, kwa sababu moja ya sehemu kubwa ya tatizo tunalolipata sisi, tuna mifugo mingi, ni wa pili au watatu katika Afrika, lakini ngozi hatuna viwanda vya ngozi. Tunaagiza viatu kutoka nje, wakati ng'ombe wetu wapo. Tuna ng'ombe zaidi ya 30 milioni, ngozi tunaagiza nje. Ile ni poor planning. Kwa hiyo kama kuna mwekezaji ambaye anaweza akaja awekeze kwenye ngozi na afanye mpaka kwenye final product, tutavaa nguo, tutavaa hivi viatu vizuri kutokana na ngozi na wanyama wetu. Kwa hiyo opportunities ziko nyingi. Nilitaka nichomekee hili, lakini ndugu zangu, ninawashukuru sana, ninawashukuru sana Wizara ya Nishati, ninawashukuru sana wakuu wa wilaya na viongozi wote, ninawashukuru sana wakuu wa majeshi yetu kwa kuendelea kulinda amani ya Watanzania. Amani hii ndiyo inasaidia kuwepo na uwekezaji. Hongereni sana viongozi wote wa majeshi yetu ya ulinzi na usalama katika nchi hii.